Myahudi wa michongo nadhani amepata somo kutoka Urusi. Hatima ya Urusi na Ukraine. Machache kuhusu mgogoro unaoendelea kati ya Urusi na Ukraine, maana Ukraine imegeuka kuwa kuzimu. Walimdharau Putin, madhara yamerudi kwao. Ama kweli mdharau mwiba mguu huota tende. Asilimia 40 ya Waingereza watakuwa maskini kama serikali haitadhibiti mfumuko wa bei na gharama ya maisha kwa wananchi wake. Uingereza alionywa kuto kuingilia mgogoro wa Urusi na Ukraine, akajifanya na upiga mwingi, haya mambo yako huku. Urusi anazidi kuangamiza uchumi wa Ulaya. Hatima ya vita vya Urusi na Ukraine. Umasikini kuongezeka Ulaya kwa asilimia 40, maana kwa kiwango kikubwa wanamtegemea Vladimir Putin katika mambo yao mengi. Umoja wa Ulaya uliyapuuza maonyo ya Vladimir Putin na Urusi wanatoa maonyo, wanataka kusikilizwa. Ndiyo maana kwa miaka 10 Urusi alikuwa anatafuta mazungumzo na Ukraine ili wayazungumze kiungwana, lakini kibaraka Petro Poroshenko amekuwa akipuuza haya. Matokeo yake ndiyo kama haya yanawakumba Ulaya na ulimwengu mzima. Kula nibakishie, ina maana wazungu walimchukulia poa Vladimir Putin, mbwa mzito aliyezoea kuwinda na kula nyama mbichi. Ulaya wamesahau ya kwamba Urusi haogopi vita, maana vita vya kwanza alipigana miaka 4 na kumwondoa Adolf Hitler, na kule Urusi Zelensky wanamuona kama ni mnazi mchekeshaji mwenye tabia za kihuni na Myahudi wa michongo ambaye anapaswa kula kichapo hakika. Na kule Moscow wananchi hawajaambiwa kama nchi iko vitani, bali wanawasaka manyang'au huko Ukraine. Siku ya 92 na bado vita inaendelea ukanda wa mashariki. Na jana Urusi imetangaza rasmi Mariupol kuchukuliwa yote baada ya wanajeshi wa Ukraine 2439 kusalimu amri, na wote status yao ni wafungwa wa kivita. Sasa watapandishwa kizimbani wote huko Moscow siku zijazo. Ukanda wa Donbas, tukianzia mkoani Luhansk, Urusi imekuwa na mwendo kwa juzi, jana na leo, baada ya kufanikiwa kuvunja kuta tatu za jeshi la Ukraine mipakani mwa Popasna. Siku chache nyuma nilisema mji huu kama umechukuliwa wote kwa wanajeshi wa Ukraine kusogezwa nje kabisa na wengine kuelekea jijini Bakhmut mkoani Donetsk, na mpaka tarehe 23 mwezi wa 5 2022 Donbas imechukuliwa kwa asilimia 97, na ndani ya siku 7 basi eneo litakuwa chini ya Urusi. Duniani kote ni kilio. Mambo yamekuwa magumu zaidi kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Upande wa pili, Zelensky anakaza fuvu karibia kupasuka. Watu wameendelea kufa na mapigano ndo kwanza yamepamba moto. Uchumi wa dunia umeendelea kufa katika baadhi ya maeneo duniani kote, huku Umoja wa Ulaya ukiwa umechanganyikiwa, maana mfumuko wa bei umelikumba bara la Ulaya, kitendo ambacho hakikuwahi kutokea tangu mwaka 1945 na mwaka 1980, na operesheni ya Urusi ikabaki ni moja ya operesheni kubwa kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Tayari bunge la Marekani limeikopesha Ukraine dola za Kimarekani bilioni 40, na Umoja wa Manyang'au, yaani Umoja wa Ulaya, umelikopesha Ukraine bilioni 18.5, na upande wa pili kichapo kinatembea kuliko kawaida. Watu wanaoishi kwenye baridi wanaviweza vita hatari mno. Uingereza inategemea kupokea maskini wengi kutokana na mfumuko wa bei nchini humo, maana kulingana na taarifa ni kwamba asilimia 40 ya Uingereza watarudi kwenye umaskini mkubwa katika historia. Dunia kwa sasa imekumbwa na matatizo makubwa yafuatayo kutokana na vita vya Ukraine na Urusi: uhaba wa chakula, uhaba wa mafuta, uhaba wa mafuta ya kupikia, uhaba wa gesi barani Ulaya, mfumuko wa bei duniani kote, mgogoro wa Palestina na Israel ni donda ndugu, ukame na tatizo la njaa pembezoni mwa Afrika, ambapo kila baada ya sekunde 48 na 40 anakufa mtu mmoja kwa baa la njaa barani Afrika. Zelensky ameshauriwa na Umoja wa Ulaya ya kwamba ili kupunguza vita hivyo, basi akubali ya kwamba maziwa ni maziwa na maji ni maji tu siku zote, Lakini hili amelipinga vikali ya kwamba bora wafie vitani kiume na si vinginevyo. Na serikali ya Ukraine inasema haitakubali makubaliano ya kusitisha mapigano na Urusi ambayo yanahusisha kuachia eneo katika hali inayoonekana kuwa ngumu kwa msimamo wake. Maana mazungumzo ni kwamba yanamtaka Myahudi wa mchongo Zelensky kuachia baadhi ya maeneo, lakini mchekeshaji huyo amesema hawezi kuruhusu hayo kutokea. Kama hiyo haitoshi, ni wazi kwamba vita hivi vitachukua muda mrefu kidogo kuisha kwake. Hata hivyo, mshauri wa rais Mykhailo Podolyak alisema Kiev haitafuata wito wa nchi za magharibi wa kusitishwa kwa dharura kwa mapigano ambayo yanahusisha vikosi vya Urusi vilivyosalia katika eneo wanalokalia kusini na mashariki mwa nchi hiyo. Alisema kufanya makubaliano kutasababisha Moscow kuanza mashambulizi makubwa zaidi na ya umwagaji damu katika muda mrefu zaidi. Nchini Ukraine bado watoto maji wanaita mma, bado hali ni mbaya na watoto hawatumwi dukani, na Urusi baada ya kuichukua Mariupol sasa anapeleka mashambulizi kwenda kuteka mji wa Odessa. Umoja wa Ulaya uliyapuuza maonyo ya Vladimir Putin na Urusi wanatoa maonyo, wanataka kusikilizwa. Ndio maana kwa miaka 10 Urusi alikuwa anatafuta mazungumzo na Ukraine ili wayazungumze kiungwana, lakini kibaraka Petro Poroshenko amekuwa akipuuza haya. Matokeo yake ndio kama haya yanawakumba Ulaya na ulimwengu mzima. Kula nibakishie mbona. Ina maana wazungu walimchukulia Vladimir Putin mbwa mzito, walimchukulia Vladimir Putin mbwa mzito aliyezoea kuwinda na kula nyama mbichi. Ulaya wamesahau ya kwamba Urusi haogopi vita, maana vita vya kwanza alipigana miaka 4 na kumwondoa Adolf Hitler. Mbali na kwamba dunia hawafahamu kila kitu, lakini kichapo kinatembea mno, lengo kuhakikisha mikoa yote haikamatwi 100% ili siku zizidi kusogea na kuwashusha morali, na Urusi kawashtukia na kuwarejesha wale wanajeshi niliosema wameelekea Donetsk baada ya kumaliza kazi yao ya Popasna. Vita vya Urusi havichoki kutushangaza hakika. Nguvu kazi iliyokuwepo hapo mara ya kwanza ikarudi vile vile na kuanza mapambano ya kuvunja kuta mpya mpakani ya kaskazini kuongozwa na kikosi cha Desant VDV na kukamata miji Volodymyrivka, Lapov, Komushvaka na Komushvaka ya magharibi kuongozwa na kikosi cha Wagner. Hapa na wasukuma kuwaleta zaidi katikati ya wilaya ya Severodonetsk, na ikumbukwe mji wa Popasna ni sehemu yake. Tukiwa bado mkoani hapa ukanda wa kaskazini mwa Severodonetsk, jeshi la Urusi limekamata vijiji, miji ya Chechedrai-Chechve. Mapigano makali sana mfanano wa Mariupol yanaendelea wilayani hapo, na lengo ni ile ile, kukata njia kuu iliyobakia kwa kuzingira wilaya hii upande wake kusini, kwani sasa hivi bado wanajeshi, vyakula, madawa, zana za kivita na kuendelea zinaingia kutoka mikoa mingine kama Kiev na kuendelea. Itaendelea. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Mpoki Buya Kamina Mwandagasia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.